Habari yako?
Salama. Natoka jana.
Nzuri.
Usiku mzima jana haukuwepo, ulikuwa wapi?
Kama kweli kazi ulionipa sio rahisi kama unavyofikiria. Ni vile ninavyokuambia, jana usiku wa kucha tunahangaika kumtafuta mwenzako, lakini mpaka sasa hivi hatujamuona. Nimezunguka macho yote lakini sijafanikiwa kumpata.
Wewe unataka kuniambia kwamba uwezekano wa kumpata haupo kabisa?
Si rahisi. Maana hii Machui hakuna sehemu ambayo mimi nimebakisha sijapita, lakini bado hajafanikiwa kumpata. Labda nikuulize wewe kama umejaribu kumpigia simu kama inapatikana, au umejaribu kupiga mjini kwenu huko kama kaonekana, lakini kwa hapa ninavyokuambia mpaka sasa hivi kichwa kinaniuma.
Nisikilize Bakari, nikwambie. Mimi nimechoka kuendelea kuishi hapa. Kama jana umeniacha hapa, nimelala peke yangu usiku mzima, sijapata vitisho ambavyo sijawahi kuviona. Na isitoshe mimi ni mtu wa heshima, naheshimika sana. Nimetoka kwetu huko, nimeacha familia yangu, nimeacha wazee wangu, nimeacha kazi yangu ambayo inaniendeshea kimaisha. Nimekuja huku kwa lengo la kukusaidieni nyinyi na sio kwa ajili ya mchezo mwingine. Eh? Hebu angalia na haya yanayoendelea. Hawezi kutoka mtu tu huko from nowhere anakuja hapa anaanza kutukana, anafoka, anafanya anavyojisikia mwenyewe. Mimi sio kudhalilishwa, mimi sio kutukanwa. Sijui umenielewa? Mimi ninachokitaka ni kuondoka tu na sio kingine.
Ina maana Shua amekuja hapa, sio? Sawa, nimekuelewa. Huyu mwanamke amezoea hii tabia na nisipomkomesha itaendelea kila siku mimi kunivunjia heshima kwa watu wangu. Sasa nisikilize, nitakuja kukufanyia maarifa ili uweze kuondoka, lakini kwanza nisubiri na kuja.
Wewe kidege pepo. Kidege pepo.
Oh!
Toka ndani huko.
Ha.
Alafu wewe, yani ukishakuona huo mwasho wako yani unakuwa huangalii sehemu gani ya kwenda kukunwa au vipi? Mpaka ukatafute mabanda mabovu kule, au sio?
Sasa kwa hiyo kaka tunafuatiliana mpaka huko, si ndio eh?
Oya, ninapoongea naomba ushuke. Umenielewa? Ninapoongea naomba ushuke.
Nakusikiliza.
Alafu sasa habari za kwamba mimi nahangaika napigika huko njiani, mwizi huyo mwizi ile kwa ajili yako wewe, mzee katuachie hapa tukushughulikie wewe, alafu wewe bado unaenda kudanga kwenye mabanda mabovu. Unajua na kiasi. Nitakuwa ujue.
Baba unaniona nisamehe.
Nitakuwa na nitakuwa kweli. Usilete masiara na mwili wako utatoka toka mashindano upungue wote huo. Mwangalie vile. Alafu sasa hizi taarifa mpelekee huyo kunguni mwenzio, mwambie sasa maji yake tayari ishateleka.
Bwana.
Sasa huwezi kuvumilia vipi? Wewe una wazimu. Bwana kila siku nije kwako wewe manyanyaso tu kwa sababu umenioa. Namkuta mwanamke wako namueleza wewe nani ananiambia kitu. Unataka nifanye nini?
Sasa nisikilize. Umesikia? Kama ulizoea kunifanya mimi kitambara chako, kama ulizoea hivyo, basi muda umekwisha. Sio sasa hivi. Huwezi kuja nyumbani kwa kuta watu tu wako
Nimjue kama nani? Mimi mwandishi wa habari, nisikilize. Kama umezoea umalaya umeufanya nje, sasa ufanye ndani ya nyumba yangu. Umechina babu. Unajua wewe ni mume wangu bado upo. Na kilichofanyika bado hakijesha mpaka kimalize.
Unasema nini wewe? Wewe ulifukuzwa kule nyumbani? Ulifukuzwa? Si uliondoka mwenyewe kwa kiherehere chako? Sikukufukuza. Umesikia? Tena ukome na ushike adabu yako. Kuja nyumbani kule ukakuta watu wakashambulia.
Oh, kwa hiyo leo uko nyumbani kwetu alafu unaleta maneno yako ya shombo, si ndio? Nakwambia vipi? Yule mwanamke ataondoka, awe mwanamke wako, awe dada yako, awe shangazi yako, mimi sielewi. Najua wewe ni mume wangu na pale ni kwangu. Na haujaniacha bado, kitaendelea.
Unasema nini? Wewe mwanamke huna maana pesa mbili wewe. Mzee wangu kaumwa mpaka kafika kufa. Hata mazikoni ulishindwa kuja, ulishindwa kuhudhuria. Leo unajifanya mdomo unaumia sana, kinakuuma nini wewe?
Tena ukome na ushike adabu yako.
Wewe unanitukana nini nyumbani kwetu? Wewe una wazimu nini? Kama unampenda sana mtafutie nyumba akakae. Unaumwa nini wewe?
Tena nataka nikwambie, ukitaka kunijua kama mimi Bakari au mimi nikoje au niko vipi, sasa njoo ujaribu pale mtoto unataka kukifanya. Pale unataka kukifanya utanijua mimi nani.
Utanifanya nini wewe? Nenda huko bwana wewe. Eh bo. Mimi nimetana wewe na ile halijesha mpaka limalize.
Oya mwanangu, juzi kati tumemkimbiza mwizi huyo. Ulikuwepo wapi mwanangu?
Da, nilikuwa kwa mafia mjomba. Yaani ndo kwanza nimeingia hapa.
Oya kuba babake yule mjomba ningemshika. Yaani ningekuwa Israeli wa pili.
Yaani nipe kodi mjomba gani kwanza wewe mwanangu?
Mshikaji fulani hivi, ni white white hivi. Oya. Yule mwamba anatembea. Hey, sijui ana kasi ya 5G. Oya ningempata kuba babake.
Sikia kitu kimoja. Mimi sasa hivi hapa nimerudi katika mtaa wangu, kwenye uko mtaa wangu vipi?
Hakika.
Hapa hakuna atakayefanya nini, atakayezingua. Mimi mtu akizingua mpaka wapi? Mpaka kwao tunamfuata.
Ah, Kipigwe mwenyewe.
Vipi sister?
Safi, mambo.
Freshi.
Naona mpo kijiweni.
Kama kawaida yetu.
Mmetulia wenyewe.
Kama kawa.
Wapi wewe?
Tangu anakaa maeneo ya kati hapo hivi.
Sasa Kipigwe, mimi nina issue. Na issue hii ni dili kubwa ambalo ukilifanyia kazi basi malipo yake ni makubwa sana. Unapajua nyumbani kwangu na unamjua fika mume wangu Bakari. Yaani kwa umalaya hii dunia nzima kashaipindua yeye. Anadiriki kumleta mwanamke nyumbani kwangu mimi kweli?
Ah! Sister ukazingua.
Tena kazingua sio kidogo. Sasa ninachotaka mimi yule mwanamke mumfanyie tukio dunia yote ishangae. Na hujawahi kuniangusha na kukubali sana.
Sister, mimi sikuangushi. Kwa hilo mimi sikuangushi.
Mpunga sio kwa kutosha.
Punga lipo la kutosha. Yaani kazi unavyoifanya ndivyo malipo yanavyokuja. Mkifanya chap basi na malipo yako chap chap.
Mwanangu wewe issue iko di. Shona, lakini iwe kimya kimya.
Tena ikiwezekana hata kumuua mume hawezi kunivalia, yani amediriki mpaka kuvaa nguo zangu. Hicho ndo kilichoniuma.
Sister, ondoa pressure. Hilo haliwezi buma. Haliwezi buma na sikuachi nyuma.
Kazi unaiweza.
Ah, limepita hilo. Hilo limepita. Si unamjua? Si unamjua mwana?
Mshikaji fulani hivi, mfupi mfupi hivi, kajishee fulani hivi, yani mfupi si mfupi, mrefu si mrefu, yupo yupo tu. Anamzingua sister se pisikali.
Ah. Ah, kile kiwaiti white fulani hivi.
Kisheshe hivi.
Kinaitwa nani hivi? Kinaitwa nani hichi? Kabla sijaenda zangu mafia jina alikuwa anaitwa nani? Ah, Bakari.
Eh.
Ah, huyo huyo. Limeisha hilo. Hilo limeisha.
Naondoka. Mimi majibu yangu ni yapate baadaye.
Nasikia sauti kali imefika, inanita, nipo kwa juu, inanibidi nami.
Safi, vipi?
Alhamdulillah, sijawahi kutegemea kukuona kwenye mazingira kama haya.
Mwenyewe sijategemea kukuona. Vipi wewe?
Tena shamba tena.
Ah, mimi nimekuja nyumbani.
Maeneo gani?
Ah. Kwa siku zote hujui kama kwa mzee Shoka ndo kwetu.
Mke wewe unamjua maarufu.
Kwa ndo nimeondoka kipindi sana nikakuona mjua yuko peke yake pale, si ndio? Lakini ndio hivyo. Yote jumla ya kutafuta, si unajua? Kama ulivyoenda wewe kutafuta.
Hamna, mimi nimeenda tu kimasomo basi.
Kwa hiyo kila kitu si fresh huko.
Very fresh.
Ah, jina ya kudanganyi. Unanawiri.
Hamna bwana.
Umependeza sana.
Kwa hiyo mimi nataka niwache hapo hapo, kuna mtu nampata mara moja.
Mzigo unafuata shemeji.
Hamna bwana, nipo single.
Wacha masiara yako, kwa single kweli? Hali hiyo. Kwa hiyo siku gani labda utakuwa free, maana nilikuwa na shida tuonane.
Kuwasiliana, au sio?
Jumapili labda.
Kwa basi vizuri ungenisaidia namba yako ili tupate kuwasiliana. Unajua mzungu karahisisha. Acha hivyo mzuri.
Haya. Hiyo.
Je, kwa namba bajaji. Kwa hiyo ndio utawasiliana, au sio?
Haya, bye.
Moyo umepata pumziko, mikwako nimetulia, kama Kigoma kwako mwisho kupendwa najivunia.
Mram. Naam. Mram bwana, tumekuja na vijana wangu hawa. Kama unavyojua msiba umetokezea, lakini kulikuwa kuna sitofahamu kidogo. Lakini nimekuja kwa mambo mawili tu. Nimekuja kuhusiana na kwamba wamekosea, maana yake hii ni familia, hawa ni watoto wako, mwekane sawa. La pili kuhusiana na haki zao ambazo kama unazofahamu marehemu baba yao kashaondoka. Kwa hiyo vipi watasimama kuna haki zao?
Kupichaka. Ni hilo tu au kuna jingine?
Hapana.
Hakuna jingine. Sasa nisikilize vizuri. Namuona huyu? Huyu mimi nimeenda kudai maiti ya kaka yangu. Huyu nakumtolea panga mie huyu? Eh? Huyu mimi ananishikia panga na ananiambia maiti nisichukue. Wamezika maiti ya kaka yangu bila mimi mwenyewe kuwepo. Wamenifukuza kwenye msiba. Alafu leo unasimama wewe kama wewe unakuja kudai haki za hawa. Kuna haki gani tena?
Shoka, hawa watoto ndio washakosa, na ndio maana nikaja mimi hapa. Yakae sawa. Hii ni familia. Hawa ni watoto wako. Hawa watoto wa nani?
Kaka yangu.
Wewe na kaka yako mkubwa nani?
Mkubwa wewe.
Wewe ndio aliyemwagilia maji mwanzo katika hili. Hawa wana haki, wasimame kama watoto.
Kupichaka, wewe umekuja kulisimamia suala la haki, wapate haki yao hawa. Wewe kama nani? Mimi ninavyohisi wewe ni mwanamke tu katika hii familia yao hawa. Leo unakuja kuniambia mimi kwamba hawa ni wape haki zao. Wana haki hawa? Eh? Na kama wewe ni mwanamke unawasimamia hao waje wapate haki zao kwangu mimi, basi na wewe nitakuonesha.
Nisikilize mjomba, huyu si kwanza leo kutukataa. Ameweza kutukataa tangu mzee yuko hai. Nilikuja hapa hapa nikamwambia mzee anaumwa, akaniambia ondoka, hata kama atakufa hapa mtume itakuja kwa yeye. Kwa hiyo mimi leo sishangai kuendelea sisi kutukataa kama si wanawe, ni sahihi. Lakini sisi hapa hatukuja kusimamia kuhusu udugu. Tunachokitaka ni haki ya mzee wetu.
Ba mdogo, wanasema mtoto wa nyoka na yeye ni nyoka, lakini mimi ni chatu. Naona uelewa moto wangu ukoje. Ba mdogo, kwa hili sitakuacha hata siku moja.
Usinitishe mimi.
Kidonda kibaya kinachorejea kovu. Bwana, haya yameisha, lakini kiukweli bwana, huyu baba yenu mdogo mtihani kidogo. Mtihani.
Ila mjomba, nilikwambia tangu tupo nyumbani kwenye kikao, nilikwambia kuhusu ba mdogo Shoka. Yule ni mkorofi, hawezi kukubaliana na hili hata siku hii moja, kwa sababu yeye akili zake zote zipo kwenye mali na yuko tayari kugombana mtu yoyote, hata udugu ufe chochote, lakini yeye asimame katika mali.
Sasa hapa na imani yangu kubwa mimi hatuwezi kupata haki zetu.
Mjomba, mimi nitazungumza na wanasheria, litaisha hili. Mjomba, mimi nitazungumza na wanasheria, hili litaisha.
Mjomba, hata mimi nina imani haki zetu tutazipata.
Pole. Sasa hapa mimi nafikiria kitu kimoja. Hili tatizo kule serious. Na mimi kwa upande wangu, yani nitajitahidi kuulizia, kuhangaika na kutafuta ufumbuzi wowote ule ambao utasaidia kumpata huyu, kwa sababu kila muda unavyoenda tatizo linaweza likawa kubwa zaidi. Yaani mimi kuna kitu najiuliza. Yaani ilikuwa kwaje hadi ukahusisha wanasheria? Ukiangalia familia yako unaijua, baba yako na tabia zake unazijua. Yaani ilikuwa kwaje?
Unajua, baada ya kumaliza msiba ule, tukakaa kikao cha familia kwa ajili ya kujadili mali pamoja na mirathi. Tukagundua kwamba kwa upande wa babani mzee aliacha mali. Mimi kama mimi binafsi niliamua kwamba tusamehe, na niliwashauri ndugu zangu, ni wao walikataa pamoja na mjomba, na hii ndio aliamua atalisimamia hili.
Pole sana lakini. Basi sawa, nadhani sasa hivi ni jukumu hilo.
Nashukuru bwana.
Mimi acha niende hivi kwanza nikamalizie kibarua, lakini pia nitaanzia kazi huko ya kujua namna gani nampata.
Sio kila alianguka ameshapotea. Maisha unikamua, machozi yananicheka, lakini najua juu kuna anayeweza, ananificha dhoruba, ananipa hewa.
Ehe, ba mdogo, nimekukuta sehemu husika sasa. Leo chatu kaingia kwenye msitu wako, nilikwambia yani, tuonana mimi bila kukwepesha leo ba mdogo, ama zako ama zangu.
Miembe na mibuyu imeshindwa, itakuwa wewe mchumba tu. Takuonesha.